Unaona kuko kitu nimekia jifunza shi Afrika tuko nayo, ukiréussir unanyamaza kimya, mais unakutanaje mwana unakutana mtu mwingine unaposti vitu vya huzuni, huko unajificha, aupendi uonekane, aupendi watu wakujue. Mais ile mimi nikiafanya selon analyse sema mimi ile ni tabia mbaya. Jua nini? Unaona suna huko unajificha ficha, unafuchika maisha yako en privé bro, na sa vitu vibaya vitakukuta en privé na vitaishia kule kule en privé. Nimekuwa naacha vitu watu waangalie juu kila mtu anapenda ajifunze kwa mtu mwameréussir. Miangalie ujifunze kwa Bashinwa, nani mwalicréer kwa wazungu, mwalicréer ampoule électrique, Thomas Edison. Mumalivre zote za chimie za nini zote za développement personnel iko. Angalia Warren Buffett, grand investisseur, mumalivre zote banamutia. Elon Musk banamutia. Meshi angalia sasa shi ba tajiri yetu shi wa Mwafrika, madocumentaire zabo haziko mumalivre awatoshe, maana unajua kutana shi ba Afrika kupiga hatua tena kwenda mbali nalomba vitu vigumu sana. Ndio unajua kutana shi mtu akishinuliwa kidogo anaanza jificha na wengine pale vile akipima kuonesha sasa iko na matériel yake iko nayo, batu wanaanza msirikia oke pele haiko bini ile ndio watu wataweza kuwa na raison juu so na faulu njo sasa batu wanaanza sirika, so na faulu naona wanaanza jificha. Hapana, mais hivi sasa hivi niko afanye hivi, kila mtu atakuwa na niona atatoa expérience kumbe watazo na hata kwa kumbe kufilmer video ailombi kitu, kumbe siwezi katika kwa siwezi vunjika hapo juu si maisha iko vile. Acha kujitia en cachette, uko na mawazo uko nayo kwa unapenda uiexprime juu kuko itakuwa faraja kwa mwingine mtu, kwa vitu vitafanya vitasaidia mwingine mtu mwiko fasi kwenye iko. Ndio maana nilikuwa najifuchika, shi wengine tunahitaji tujifunze kupitia wewe. Unasikia pale, umeona kuwa najifuchika juu tusijue vya mingi, na ile inakuwa mbaya sana. Juu zile erreur zenye mlipitia na shida tunajilancer mwele domaine shitakipitia mwa zile erreur. Ndio maana mkuwe nafundisha watu wajue njia gani ya kufata, njoo ile en cachette, kujibakia en cachette ni mbaya sana. Ndio tulikuwa opinion ma vision des choses. Mungu abariki, tukutane tena magrabo na weka mko na yako, ndio mnajua kisi ya kuutiliser. Ciao ciao.